Moyo ndo kila kitu.
Mashine hiyo.
Moyo mashine. Nyimbo zinaimbwa MJ. Moyo mashine. Moyo kazi yako wewe kusukuma damu tu, mambo mengine uyaache.
Na ni kweli kazi yake hiyo tu.
Kazi kubwa ya moyo ni kusukuma damu.
Kazi kubwa ya moyo ni kusukuma damu.
Mengine tunalazimisha.
Hivi dokta, tuzungumze kidogo hapo kwenye swala la kupenda na mahusiano ambayo umekuta kwamba inatupelekea kwenye changamoto aidha ya kuathiri moyo, na ukuta mtu ana tatizo labda la pressure na vitu kama hivyo, msongo wa mawazo na masuala kama hayo. Kwenye kupenda, kitu gani huwa kinatokea kwenye moyo? Yaani mtu anasema anakupenda kutoka moyoni, ni kweli?
Nafikiri ni kwa si niseme ni maneno tu ambayo kwa sababu moyo ni kiungo ambacho kidogo ni sensitive kwenye mwili wetu, basi pale ambapo tunaujumuisha kwenye swala zima la upendo inaleta maana zaidi.
Nini huwa kinatokea? Unasikia kama mtu amekufanyia jambo, labda amekusaliti, unasikia maumivu kwenye moyo. Nini huwa kinatokea?
Nafikiri maumivu ya kwenye moyo ni, naweza nikasema ni msongo wote wa mawazo unakusababisha.
Unaweza kukupelekea ukapata hiyo maumivu kwenye moyo.
Ndio.
Unaweza ukatuambia hali ya matatizo ya moyo nchini iko vipi mpaka sasa hivi?
Kwa kweli hali ya matatizo ya moyo kwa sasa inaongezeka, naweza nikasema kulinganisha na miaka ya nyuma, kwa sababu kubwa labda mbili au tatu zilizokuwa wazi. Mojawapo ni kwamba magonjwa mengine yanayosababisha matatizo ya moyo nchini yameongezeka, ikiwepo shinikizo la damu pamoja na tatizo la kisukari. Haya yote mgonjwa anapokuwa nayo basi anakuwa kwenye riski ya kupata matatizo ya moyo. Lakini kingine ni kwamba kulinganisha na kipindi cha nyuma tumekuwa na uwezo wa kugundua matatizo haya ya moyo. Na maana gani? Tunashukuru serikali yetu ya awamu hii hapa imetusaidia kuwa na vifaa vinavyoweza kutusaidia kugundua matatizo haya ya moyo, ambapo miaka ya nyuma mashine hizi hazikuwepo. Naweza nikatoa mfano mmoja, ni mashine tuseme maabara ya kuchunguza mishipa ya damu ya moyo na mwili mzima. Kitaalamu tunaita cath lab au catheterization laboratory. Ni maabara maalum ambayo kazi yake kubwa ni kuchunguza, lakini pia kutibu mishipa ya damu ya moyo pamoja na mishipa ya damu ya mwili mzima. Sasa hii maabara hii hapo mwanzo ilikuwepo Dar es Salaam, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, lakini kwa sasa tunayo hapa kwetu takriban mwaka wa 4 sasa, na inafanya kazi kama tumeanza kutoa huduma hii, na hii inaongeza pia kugundua changamoto zile za moyo ambazo hapo mwanzo tulikuwa hatuzifahamu kabisa.
Jakaya. Toka mmeweza kutoa huduma hiyo ya masuala ya moyo.
Lakini nchini pia madaktari wameongezeka, wataalamu wa moyo wameongezeka, ina maana uchunguzi pia wa haya matatizo ya moyo na kuyagundua pia umeongezeka. Kwa hiyo nafikiri hizi ndio sababu zilizokuwa wazi tunazoweza kuziona tunazotufanya tugundue kwamba matatizo ya moyo yameongezeka kwa ujumla katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini bila kusahau maisha yameboreka kulinganisha na siku za nyuma. Lakini pia tabia ya kuishi pia imebadilika.
Lifestyle.
Lifestyle inamaanisha kwa maana kwamba hapo zamani wingi wa magari ulikuwa ni mchache, kwa hiyo watu walikuwa wanatembea zaidi. Vyakula tunavyotumia kila siku, zamani labda watu walikuwa wanatumia vyakula vya nyumbani vya kujipikia wenyewe, lakini sasa hivi kutokana na maisha kubadilika, watu kuwa bize kazini na nini, hakuna huu muda wa kujipikia chakula cha nyumbani kile ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo tunaishi kwa vyakula vya haraka au wanapenda kuita fast food. Sasa hii pia inachangia kwa asilimia kubwa kuweza kusababisha matatizo haya ya moyo.
Daktari, kuna tofauti gani kati ya vyakula hivi ambavyo tunajipikia majumbani na vyakula ambavyo tunakula kwenye mahoteli? Yaani nataka kujua tofauti na kwa nini kama kuna huo tofauti na vyanzo vinasababishwa na huo tofauti, tusizungumze lugha nyingine.
Tofauti iliyokuwepo kati ya hivi hizi tunaita fast food na vyakula tunavyojipikia manyumbani. Cha kwanza, tunavyojipikia manyumbani kidogo ni tunaweza kusema ni bora kwa njia moja au mbili, kwa sababu vingi ni tuseme ni natural au ni vya asili.
Havijasindikwa, havijakaa muda.
Havijasindikwa, havijakaa muda mrefu, havijawekewa hizi additional chemicals za kufanya kwamba kae muda mrefu visiharibike, na vitu kama hivyo.
Kisiharibike.
Lakini cha pili ni kwamba vyakula hivi tunaita fast food vingi ni vya tengenezwa kwa mafuta, refined oil. Sasa kidogo imegundulika, tafiti zinasema kwamba aina hii ya mafuta ni inachangia kwenye matatizo haya ya moyo, kwa kuongeza kiwango cha mafuta kwenye damu. Baada ya hapo yale mafuta yanakaa kwenye kuta za mishipa ya damu ya moyo, then tunapata hichi kitu kinaitwa heart attack au shinikizo la moyo.
Mpaka sasa hivi Benjamini, katika kitengo chenu cha moyo, wagonjwa ambao mnawapokea wanatokea ukanda upi hasa, na tayari mmeshafanya operations labda kubwa kulingana na kwamba umetuambia mna vifaa vya kisasa ambavyo vinawezesha sasa hivi kuweza kufanya matibabu haya kwa urahisi na wepesi?
Kwa hospitali yetu Benjamin Mkapa ni hospitali ya rufaa ya kanda. Kwa hiyo wagonjwa tunaowapokea ni wengi wanatoka hapa hapa Dodoma, lakini vile vile wanatoka mikoa ya Arusha, mikoa ya Manyara, Singida, Iringa, wanatoka Mwanza wengine. Wagonjwa wengi wamekuwa wakitoka maeneo hayo, kutoka Kilimanjaro, Moshi. Na tangu tumeanza kutoa huduma hizi za upasuaji wa moyo tangu 2021 tulianza kwa kufanya upasuaji wa moyo kwa watoto, lakini mwaka 2023 tulianza kufanya upasuaji wa moyo kwa watu wazima. Na mpaka sasa takriban upasuaji wa moyo wa kufungua kifua tumefanya takriban ya operation 36.
Nisaidie kusogelea mic kidogo. Ili iweze kusikika kwa uzuri zaidi. Tayari mmeshapiga hatua, manake hatua kubwa kwenye swala la vifaa, lakini pia namna ambavyo mnaweza kuwahudumia wa Tanzania kwa ujumla wake. Kwenye upande wa nyinyi sasa wataalam, tunao wataalam wa kutosha ambao sasa hivi tunasema kwamba tunajivunia uwepo wenu kwenye kitengo hichi?
Naweza nikasema wataalamu wa kutosha wapo, japo tunahitaji zaidi wataalamu kwa sababu wanaohitaji huduma pia ni wengi na wanatoka sehemu mbalimbali, lakini tukijikumbusha tu huduma hizi zinapatikana kwa sasa sehemu mbili tu Tanzania. Hapa kwetu Benjamin Mkapa Hospitali pamoja na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Sasa tukiangalia ratio ya Watanzania zaidi ya milioni 65 na kuna vituo viwili tu hapa nchini vinavyotoa huduma hizi, na tunaweza tukasema kwamba bado tunahitaji wataalamu, lakini tusio hapa kwetu Benjamin Mkapa, lakini mikoa mingine tunahitaji wataalamu ili tuweze kupambana na haya magonjwa, kwa sababu kwa kweli ni mengi na wataalamu wanahitajika. Ndio.
Na kwa upande wa gharama, kwa upande wa gharama Watanzania wa kawaida wanaweza kumudu kulingana na tatizo tulilonalo?
Kwa kweli tatizo ni kubwa, lakini naweza nikasema kwamba kama Tanzania atakuwa na bima ya afya, basi gharama hizi ni takriban sifuri, kwa sababu bima ya afya inakava matibabu yote, kuanzia kulazwa, kufanyiwa operation, kupewa dawa baada ya operation mpaka anaporuhusiwa. Lakini kama Mtanzania hana bima ya afya, basi kidogo gharama ni kubwa. Kweli gharama ni kubwa kwa hali ya Mtanzania wa kawaida, Na ndio maana tunashauri kwamba Watanzania tujitahidi kuwa na bima ya afya, kwa sababu unapokuwa na changamoto hii na hauna bima ya afya, basi kwa kweli gharama za matibabu ni kubwa.
Na ugonjwa huu una athari kiasi gani kwa maana ya mtu akipata uwezekano wa kupona na uwezekano wa kupoteza maisha?
Sasa matatizo ya moyo yako ya aina tofauti, lakini kwa ujumla ni kwamba pale unapopata tatizo la moyo na ukatakiwa kufanyiwa operesheni, ina maana kwamba tatizo hile haliwezi kutibika kwa dawa. Kwa maana nyingine tunaweza kusema kwamba operation ni option ya baadaye, baada ya mgonjwa kuwa ametibiwa na dawa kwa muda. Sasa pale unapohitajika kufanyiwa kwa operation, basi tatizo limekuwa kubwa. Limekuwa kubwa kiasi cha kwamba chances za kupoteza maisha ni kubwa. Operation nyingi tunazofanya sisi
Kwa nafasi ya kupoteza maisha ni kubwa.
Nafasi ya kupoteza maisha ni kubwa sana. Na nyingine ni kubwa sana, tunaweza tuka quantify kwa muda. Matatizo mengi ya milango ya moyo kitaalamu tunaita valvular heart disease. Pale milango inapokuwa iko stiff, ni migumu, haiwezi kufunguka kupitisha damu kutoka chumba kimoja kwenda chumba kingine, basi maisha yanaweza kafupishwa mpaka mwaka mmoja usipofanyiwa operation. Kwa hiyo ni tafiti zimefanyika, zimeonekana kwamba matatizo haya ni very serious, na yasipotatuliwa basi nafasi ya kupoteza maisha ni kubwa sana.
Na huwa nasikia wakati mwingine moyo umekuwa umetanuka ama umesinyaa na mambo mengine kama hayo. Tunakuwa kwenye mazingira aina gani mpaka kupelekea kuwa na matatizo ya aina hiyo?
Sasa moyo kutanuka unasababishwa na sababu mbalimbali, lakini mojawapo ambayo ni nafikiri ni common ambayo tunafikiri tunaisikia mara kwa mara ni wale wagonjwa wenye matatizo ya shinikizo la damu, high blood pressure. Tumezoea watu wazima kidogo wengi tunasikia kwamba bana mimi na pressure, bana mimi na pressure. Sasa tatizo hili unapokuwa nalo kwa muda mrefu, inasababisha sehemu ya chumba cha moyo kutanuka. Sasa tunapofanya kile kipimo kinaitwa echocardiography au ile ultrasound ya kuangalia moyo, basi pale ndo tunapoona kwamba ule moyo umetanuka. Sasa kwa maneno marahisi ndo hicho tunachomwambia mgonjwa, moyo wako umetanuka kutokana na pressure uliyokuwa nayo.
Kwa hiyo pressure pia inaweza kukupelekea ukapata matatizo makubwa.
Pressure inasababisha moyo kutanuka. Sawa kabisa. Lakini utanukaji wa moyo ule bado hauwarrant, bado hauhitaji kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji. Na kuna mtu anaweza akafanya labda check up kwa kuangalia kwamba usalama ama hali ya moyo wake iko vipi kabla hajafika kwenye hizo hatua, labda pengine anahitaji upasuaji, labda na matibabu mengine.
Ni kweli kabisa. Tunashauri kwamba wale wa Tanzania au wale watu wenye tunaita risk factors, hivi visababishi vya magonjwa ya moyo. Kwa mfano mtu ana tatizo la pressure, pressure imekuwa kubwa kwa muda, ana tatizo la sukari, tunashauri awe anamuona daktari wa moyo mara kwa mara, at least mara moja mara mbili kwa mwaka.
Hapo ameshajua kwamba kuna tatizo.
Kuangalia sasa, je, hili tatizo lake la moyo limekuwa kubwa kiasi gani? Je, linahitaji kutibiwa kwa dawa kawaida au linahitaji kufanyiwa operesheni na vitu kama hivyo.
Sasa hivi tumekuwa tukiona watu wanapoteza maisha ghafla. Mtu anaweza akadondoka tu, akaaga dunia. Hii ina mchango kiasi gani na matatizo ya moyo, kwamba mtu alikuwa yuko mzima lakini ukashangaa tu ghafla unaambiwa kwamba alikuwa haumwi, alikuwa afanyaje, amedondoka tu na ikawa ndo kwa heri. Kuna mchango wote na labda tatizo la moyo inaweza kukupelekea huko ukiwa hujui?
Sawa kabisa. Naona hili lina mchango mkubwa zaidi kwa upande wa moyo, kwa sababu matatizo yetu mengi ya moyo hayana dalili za kuonekana kama ilivyokuwa malaria kwa mfano, unapata homa au Kifua, unakohoa na vitu kama hivyo.
Mm.
Moyo kidogo ni tofauti. Ukiona mgonjwa ameanza kupata dalili za kuvimba miguu kwa mfano, kusikia mapigo ya moyo yanaenda mbio sana, basi hili tatizo limefika mbali.
Mm.
Lakini kwa kawaida matatizo ya moyo hayana dalili, hayapigi kelele.
Mm.
Kwa hiyo namna pekee ya kuyagundua mapema ni kufanya vipimo, kuwaona madaktari pale ambapo unaona kama nilivyorudia kwamba kusema wale wa Tanzania au wagonjwa wenye risk factors hii nilisema kuwa na umri mkubwa, naongelea miaka 55 na zaidi, mwenye tatizo la pressure muda mrefu, ana tatizo la sukari, mafuta yako juu kwenye damu tunaita hypercholesterolemia.
Mm.
Hawa wote wanahitaji kumuona daktari. Sasa unaposikia mtu ameanguka ghafla, amepoteza maisha, lakini alikuwa haumwi, naweza nikasema inaweza ikatokea, lakini mara nyingi wanakuwa wanaumwa lakini hawatambui kama wanaumwa.
Hawajui. Mm. Mm.
Na tatizo hili kitaalamu tunaita sudden cardiac death, kwamba ni moyo unasimama kutofanya kazi ile ya kwake kusukuma damu, viungo vyote havipati damu, basi mtu anapoteza maisha.
Mm. Mm. Tunaulindaje moyo ili tuwe na maisha ambayo
Nafikiri ni kubadilisha lifestyle tunayoishi, kujumuisha mazoezi kama moja ya maisha yetu ya kila siku, kutumia vyakula vilivyokuwa vya asili na bora, kutotumia chakula zaidi ya kile kiwango unachokihitaji.
mm.
Tuna tabia kwamba unajisikia hamu ya kula kitu fulani, basi unakula tu.
Unakula. Mm.
Hii inachangia kuongezeka uzito.
Mm.
Kuongezeka uzito ni factor, ni risk factor sio tu ya magonjwa ya moyo, lakini ni risk factor ya magonjwa mengine, hata saratani pia na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri ni kubadilisha mtindo wa maisha, kuongeza kufanya mazoezi mara kwa mara, kula chakula bora na cha asili ambacho hakijasindikwa, ambacho hakijafanywa chochote. Nafikiri na muda ukifika kuhudhuria hospitali kwa madaktari. Tumezoea kwamba asili yetu ni kwamba tunakwenda hospitali pale tunapoumwa, lakini nafikiri ni muda sasa wa kufanya kutembelea madaktari pale ambapo tunaita zile risk factor.
Mm.
Tena narudia kwamba umri umekuwa mkubwa kidogo, uko kwenye hatari tayari.
Mm. Uko kwenye hatari. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kuhudhuria hospitali ili kugundua haya matatizo mapema.
Mm. Tuzungumze kuhusiana na kambi ya upasuaji wa moyo na matibabu ya moyo ambao mnakwenda kuifanya. Kambi hii dhumuni lake ni nini hasa, lakini pia ni matibabu gani ambayo yatakwenda kutolewa katika kambi hii, lakini pia wataalamu ambao watakuwepo katika kambi hii?
Kwa kambi hii tunakwenda kuianza tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2024, na kambi hii itahusisha matibabu ya moyo na upasuaji wa moyo kwa ujumla kwa watu wazima.
Mm. Mm.
Tunaweka mkazo kwa watu wazima kwa sababu matatizo ya moyo yanatokea hata kwa watoto wadogo, lakini kwa sasa tutaegemea zaidi kwa watu wazima katika kambi hii inayoanza tarehe 1 mwezi wa 10.
Mm.
Na tangu Jumatatu tulianza kufanya screening au kujaribu kutambua wale wagonjwa wenye matatizo ya moyo yanayohitaji kufanyiwa upasuaji.
Mm.
Kwa hiyo screening hii ilianza Jumatatu na itakwenda kufikia kileleni siku ya Ijumaa, na wagonjwa wote watakaogundulika kwamba wana matatizo ya moyo yanayohitaji kufanyiwa upasuaji basi watapewa matibabu hayo katika kambi hiyo itakayoanza tarehe 1 mwezi wa 10.
Mm.
Na kambi hii
Isogele kidogo.
tunashirikiana na wenzetu, madaktari wenzetu kutoka Uholanzi, na itahusisha kama nilivyosema upasuaji wa moyo kwa watu wazima kwa kufungua kifua, lakini kuzibua mishipa ya damu ya moyo vile vile,
Mm.
bila kufunguliwa kifua, bila kufanyiwa operation.
Mm. Na hiyo inafanyika bila kufunguliwa kifua, lakini kuna operation ambayo una mm.
Ndiyo kabisa kabisa inafanyika na kwa kutumia maabara yetu niliyo hapo mwanzo, inaitwa catheterization laboratory. Ni maabara maalum kwa sababu ya kuchunguza lakini pia kuzibua mishipa ya damu ya moyo pamoja na mishipa ya damu ya mwili mzima kwa ujumla.
Mm.
Kwa hiyo rai ni kwamba na washauri wa Tanzania wote wenye matatizo haya ya moyo waliowahi kutibiwa aidha kwa dawa au kwa namna nyingine yoyote ile, waweze kufika hospitali ya Benjamin Mkapa, sababu vituo vyetu vya kufanya screening viko viwili.
Mm.
Kimoja kiko Benjamin Mkapa hospitali, lakini kingine kiko hospitali ya mkoa General.
Mm.
Kwa hiyo kwa wale ambao wako mbali na Benjamin Mkapa, basi wanaweza wakafika General Hospitali. Kuna madaktari wetu wako pale wakishirikiana na madaktari wa pale kufanya screening ya wagonjwa hao watakaohitaji matibabu hayo ya upasuaji wa moyo.
Mm. Mm.
Lakini kama wataonekana vile vile wana matatizo ya moyo ambayo yanaweza kutibika kwa dawa, then watapata matibabu hayo pale pale.
Mm.
Ndio.
Kwa nini mmeamua kuja na hiyo?
Unamaanisha kambi.
Ndio.
Tunafanyaga kambi mara kwa mara. Lengo la kufanya kambi hii kwanza ni kuwapa nafasi wagonjwa ambao wako mbali na Dodoma hapa kuweza kuja kupata matibabu haya.
Mm.
Lakini cha pili ni kushirikiana na kubadilishana ujuzi na wenzetu kutoka Uholanzi.
Mm.
Wao matibabu haya wameweza kuyafanya muda mrefu, wana uzoefu kuliko tuliokuwa nao sisi. Kwa hiyo tunatumia hiyo kubadilishana uzoefu.
Uzoefu. Mm.
Lakini wao pia wana magonjwa ambayo mara nyingi huko kwao hayapo, sisi kwetu yapo. Kwa hiyo pia na wenyewe ni sehemu ya kujifunza.
Mm.
Ndio.
Mm. Inafanyika kambi inafanyika tarehe 1 mwezi wa 10.
Inaanza tarehe 1 mwezi wa 10 na inakwisha tarehe 21 mwezi wa 10.
Inaanza mpaka Na walengwa ni Watanzania kwa ujumla wake.
Walengwa ni Watanzania kwa ujumla wake.
Kutakuwa na punguzo lolote labda la gharama ama kutakuwa kuna unafuu wowote kwa Watanzania ambao watakuwa na hayo matatizo na watahitaji kupata huduma kutoka kwenu?
Kwa Watanzania wenye matatizo haya watakaohitaji kufanyiwa operesheni, kama una bima ya afya hakutakuwa na gharama yoyote ile.
Mm. Mm.
Lakini kama hautakuwa na bima ya afya, basi tutaangalia ni namna gani ya kuweza kusaidia Watanzania hawa.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna wengine ambao hawana uwezo lakini hawana bima ya afya, then tuna kitengo chetu maalum cha kushughulikia hilo, kuwasaidia wale ambao hawana uwezo.
Mm.
Lakini labda nitoe tu rai hii pia kuongezea tu kwamba ni vizuri kuwa na bima ya afya kwa sababu inasaidia katika matibabu haya ambayo kwa ukweli ni gharama.
Kabisa. Mm.
Kwa kweli ni gharama kama hautakuwa na bima ya afya.
MJ, una lolote la mwisho kwa Dr. Ahmed?
Kwa kweli nafikiri ni jambo kubwa kwa Watanzania ambalo linakwenda kutokea, na pengine labda ungetuambia sisi Watanzania ambao tunatamani kufahamu kwa kina zaidi.
Mm.
Ni ile tu mtu labda pengine aliyekwisha kuanza matibabu sasa anatakiwa kwenda, au hata ambaye anahisi ama kufanya check up.
Nafikiri ni kuelekea kambi hii, tungependelea zaidi kwamba wale ambao wana zile tunaita risk factor, wana shinikizo la damu kwa muda mrefu, wana matatizo ya sukari kwa muda mrefu, kwa sababu kama ningependa kukazia tu kwamba matatizo haya ya moyo kama sio yale ya kuzaliwa nayo, basi matatizo haya mengi yanawakumba watu wazima.
Mm.
Ni matatizo ya watu wazima tunaweza kusema. Lakini kama sio mtu mzima, basi tatizo hili linaweza likawa amelipata wakati wa kukua, kwa milango kutofanya kazi vizuri, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikitoa rai kwamba kila mtu anayejisikia kwamba anataka kufanya check up aje, basi nafikiri zile screening
Zitazidiwa.
watu watakuwa wengi kuliko walengwa.
Watakuwa wengi. Mm.
Lakini rai ni kwamba kama unataka kuangalia kama una tatizo la moyo au la, basi nafikiri sehemu yoyote ile ya hospitali wana uwezo wa kufanya kitu kama hicho.
Mm. Sawa, shukrani sana Dokta, asante sana kwa kuja.
Nakushukuru sana sana sana. Najua Watanzania wenye uhitaji wamekupata moja kwa moja, na tarehe 1 ambayo umesema kwamba kambi hii rasmi inakwenda kuanza pale, basi wale ambao wana changamoto za matatizo ya moyo watakuwepo pale kwa ajili ya kupata msaada huo wa kimatibabu. Shukrani sana Dr. Asante sana kwa kuja.
Asante sana.
Tulikuwa na Dr. Ahmed Salash kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa na tumezungumza, lakini kubwa ni kuhusiana na kambi ya upasuaji wa moyo na matibabu ya moyo ambayo itafanyika kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10, lakini sasa hivi kinachofanyika ni ile screening ya kujua kama una changamoto ama una tatizo la moyo ambalo litahitaji ukapata matibabu ambayo itakulazimu uende sasa kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10. Na screening hii inafanyika katika hospitali mbili, hospitali ya mkoa wa Dodoma General Hospital pamoja na hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo unaweza ukafika kwa ajili ya kufanya screening, na ni kwa watu wazima, ambapo kama daktari alivyosema wenye risk factors, wenye tayari unajijua una matatizo ya moyo ama una pressure ya muda mrefu, pressure inakusumbua na changamoto hizo ambazo zinaendana na masuala ya moyo. Lakini pia umri wako umekwenda ni moja kati ya sababu ambayo inaweza kukupelekea ukawa na changamoto ya moyo, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Kwa hiyo unaweza ukafika katika hospitali hizi mbili kwa ajili ya kufanya screening na kujua kama unahitaji matibabu aidha ya vidonge ama ya upasuaji. Bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Ila kubwa bwana, ulinde na utunze moyo wako. Kazi yake ni kusukuma damu tu. Kusukuma damu tu. Kusukuma.